Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hatimaye umeweza kuvunja ukimya wake na kuzungumza kuhusiana na kuendelea kwa maandamano dhidi ya serikali ya William Ruto kote nchini. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Azimio la Umoja One Kenya ikiongozwa na kiongozi Raila Odinga hatimaye jana ameweza kutoa taarifa kuhusu mustakabali wa maandamano baada ya kupata onyo kali kuhusu maandamano hayo dhidi ya serikali kutoka kwa Rais William Ruto na katibu wa baraza la mawaziri la mambo ya ndani Kithure Kindiki. Haya ni kwa mujibu wa habari iliyochapishwa Jumatatu na The People's Daily. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, iliweza kudokeza kuwa muungano huo utaendelea kufanya maandamano dhidi ya serikali. Peter Munya aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la kilimo amesisitiza kuwa muungano huo utatumia haki yake iliyoundwa kikatiba kukusanyika na kuandamana nchini. Zaidi ya hayo, muungano huo ulimtaka naibu rais Rigathi Gachagua kubatilisha kauli yake ya awali aliyotoa kulinganisha Kenya na shirika la kibinafsi, yani private sector. Hata hivyo, kambi hiyo inataka Wakenya wote bila kujali msimamo yao ya kisiasa na utiifu wao kujumuishwa katika mipango ya serikali. Haya yanajiri licha ya onyo kali la Rais William Ruto kuhusu uharibifu wa mali na kuhatarisha maisha ya raia wa Kenya. Ikumbukwe kwamba Kithure Kindiki, katibu wa baraza la mawaziri la mambo ya ndani, amewaonya viongozi wa Azimio dhidi ya kuandaa maandamano, akitishia kuadhibu mtu yoyote ambaye alifadhili maandamano kama magaidi. Mwisho, kwa maoni yako, je, unakubaliana na hatua ya Azimio la Umoja One Kenya ikiongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga pamoja na Martha Karua kutangaza kuanzishwa tena kwa maandamano dhidi ya serikali? Je, unaunga mkono hili? Wakati huo huo, tuacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kwa utendeti zaidi.